Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na
Hello, hello, shalom mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Kama kawaida tunakuletea information zote na hapa niko na mtumishi wa Mungu kutokea Kongo, nchini Kongo. Tunatamani tupige naye story. Majina yangu naitwa Judith Njole. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje kwanza kuwepo Tanzania?
Kwa ukweli tu mimi najisikia vizuri kufika Tanzania, nchi nzuri ya amani, nimependa sana.
Okay, tumeona uimbaji wako kiukweli ni uimbaji mzuri sana na unaimba kweli kweli, na kiujumla huku kwetu Tanzania tunawasifiaga nyinyi kule, tunasema ukienda kule lazima ujipange, waimbaji wa kule wanaimba kweli kweli. Labda kwa upande wako unazungumza kitu gani kuhusiana na waimbaji wa Tanzania?
Ila uimbaji wa Tanzania nahisi tunaendana tu. Mziki kweli huko huko Kongo, lakini siku hizi mambo yanazidi kuwa mapya. Ukifika huko unakuta style nyingine, alafu hapo unajiona kama wewe pia bado. Najua tu uimbaji ni mazoezi kila siku, hatua kwa hatua, alafu kuna siku moja na wewe pia unaweza ukasema mziki wangu, mziki wa Tanzania umekuwa vizuri.
Okay, majina yako lakini unaitwa nani?
Mimi naitwa Soleil Kamwanya.
Okay, Soleil Kamwanya. Sasa bwana mtumishi wa Mungu Soleil Kamwanya, hebu tuambie mziki wa Tanzania na wa Kongo kuna tofauti gani ipo ukiweka pamoja unaona kabisa hapa kuna tofauti naiona?
Tofauti wa Tanzania, yani msamee kabisa. Wanapenda playback. Sisi huko tunaanza mapema tukiwa wadogo tunafundishwa kuimba live. Sababu unaweza ukajikuta kwenye nchi nyingine kama nchi za kigeni, kama mimi nimekuja Tanzania hapa, live hiyo watu wanasikia voice yako, sauti yako, kila kitu kama kiko sawa au unakosea. Unajua ukiwa studio kuna vitu vingi ambayo wanarekebisha huko studio. Unaweza yani playback ni kama mtu anaweza akasimama hivi, anasimama akapika playback kama mwimbaji nini nini, lakini tukienda hivi live unaweza ukafeli kitu huko. Ndio maana mimi nitawaomba Watanzania, mziki mnaimba vizuri nini, tunawasikiliza huko kote nini, mziki unaenda, lakini murekebishe huko kwenye playback.
Ushauri mzuri sana umetupatia. Ila ni mwimbaji gani Kongo kule ana hiti kweli kweli wa Tanzania?
Siku hizi yani kuna Joel Lwanga, kuna Po. Huyo yani hapa tukimsikia tunasema sisi wa Kongo bado tupo chini. Ila huko mziki wao huko unapiga huko, ukipita huko makanisani nini, watu wanatamani kuwa na voice kama zao wawili. Ila kwa wadada wa mama wapo Tanzania, mwanzoni tulikuwa namsikiliza sana Christina Shusho, Rose Muhando, Bahati Bukuku, Martha Mwaipaja. Hawa pia yani nyimbo zao ilikuwa inatufundisha mambo mengi, walikuwa na maneno mengi sana ya kibibilia. Na sisi tuliamua kuwa na, yani ukiwa unasoma sana Biblia ya utakuwa mwimbaji mzuri.
Okay. Sawa, labda kwa upande wako kupitia huduma yako, wewe umekuja leo Tanzania, kuna jambo ambalo limekuleta. Labda unawaambia nini Watanzania kuhusiana na huduma yako na huko mitandao ya kijamii wanakupata kwa majina gani?
Mimi mtandaoni ukisoma tu Soleil Kamwanya utanipata vizuri. Na kufika kwangu hapa, unajua Mungu ana mambo yake. Mimi nitawaambia tu mwimbaji uwe mtu wa maombi. Ukiwa na muomba Mungu utakuwa unapata ma connection huko na huko, kuna huku na utakuwa nasikika. Kama Mungu ametuweka sisi waimbaji kuwa kama wa injilist. Tukienda huko unahubiri neno kupitia wimbo, unaenda huko huko hivyo hivyo. Lakini upako tu, ukiwa na mafuta, ukiwa najifungilia tu kwa maombi. Leo mimi hapa nimejikuta kwa ajili ya dada yangu Debora. Dada yangu Debora, umeona hii tamasha kubwa sana. Sio wote wanapenda kusaidia yatima, nini nini. Kuna wachungaji wengi hapa Na huko Kongo wana hela, lakini kusaidia yatima hawawezi. Lakini mtu kama huyu, na mimi nilisema nitamsupport sababu ni hii tunatimiza neno la Mungu. Kusaidia yatima nini nini, hiyo ni neno la Mungu, tulikuja kutimiza la Mungu.
Okay, Soleil bwana, sisi tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu tena Tanzania.
Karibu pia Kongo, Lubumbashi, nawapenda na nawasalimia.
Asante sana. Okay, mtazamaji, huyu ni Soleil, tumepiga naye story, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Kongo. Endelea kutufuatilia, naitwa Judith Njole.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na